ambaye au Amani Baba ambaye kapandisha mkono muda mrefu kwenye YouTube, tumsikie swali lake, alafu tunamalizia kusikia swala la kwa YouTube, tusome swala lenye liko kwa YouTube kwa ndugu yetu Hussein Amani. Wote ni wa Amani, kuna Amani Baba na kuna Hussein Amani. Tuanze kwanza kwa Zoom. Amani Baba, fadhal, karibu ndugu yetu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh, hilo swali la kwenye YouTube mimi ndo nilikuwa niliandika, labda sijui naweza nika
Basi fika tunaunganisha yote hapa pamoja kwa moja, alafu tufike tunafungia kwako wewe moja kwa moja basi. Shukran.
Okay, inshallah.
Naam.
Naam, mimi swali langu ni kama nilivyoandika Sheikh. Nilikuwa nipo kazini, basi tulikuwa tunazungumza na baadhi ya vijana mpaka tukafikia baadhi wanazungumza ya kwamba wanasema hakuna adhabu nani kaburini. Umeona? Kwa sababu wanasema ya kwamba kama adhabu ya kaburini itakuwepo, kwa nini mizani iwepo? Kwa sababu tayari pale kaburini ukiwa mwema tayari mshajua wewe ni mtu wa peponi, na ukiwa mwovu tayari wewe mshajua wewe ni mtu wa motoni. Sasa katika kufufuliwa mizani itakuwa na umuhimu gani, hali ya kuwa tayari watu wameshajijua wapi sehemu gani watakapoelekea. Basi nilikuwa naomba Sheikh inshallah aniweke sawa hapo.
Kwa kweli hiyo hoja tumewahi kujibu kwenye audio zetu, kumjibu mtu mmoja mweleta hiyo shubha. Hii ni shubha ya ni sintofahamu ya kiakili ambayo ukitulia na akili yako vizuri utaona mwenye alianzilisha akili zake zilikuwa hazina akili. Hapana, nyinyi mmetofautiana, nyinyi mashallah akili zenu ziko sawa, lakini alianzilishaga hii rai kwa sababu wenyewe wanapinga adhabu ya kaburini, ndio kauli yao. Wenyewe wanapinga adhabu ya kaburini ndio hoja yao eti ya kiakili. Wanaacha zile aya zote zinathibitisha adhabu ya kaburini na neema za kaburini. Asrahuha, yani iko wazi sana. Sikiliza hii aya, Allah anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, msihesabu kwamba wale ambao walikufa kwenye njia ya Allah tabaraka taala kwamba ni maiti, bali kwa Allah wako wanaruzukiwa. Sasa tayari tumekubaliana kwamba waliokufa wanaruzukiwa kwa Allah. Mtu akasema mtu aliyekufa hakuna neema na adhabu. Ndio neema hiyo. Ukikataa, yani ukikubali neema inabidi ukubali na adhabu. Na ukikataa neema sema wewe ulipinga Qur'ani wazi wazi. Na zipo hadithi kem kem chungu mbovu ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi sahihi hazina shaka, hazina mchanga, hazina vumbi, hazina hata majivu wala matope, wala nyuzi za tanditandi, zinathibitisha adhabu ya kaburini. Mtu unaacha zote, unakuja katika hii hoja ya kiakili ambayo akili mwenye aliitunga akili yake sio, haina akili. Kwa nini mizani iwepo ikiwa kwamba pako adhabu kaburini? Mahadha, hii hoja gani hii? Anaweza kukuletea mtu hiyo shubha kidogo ikakuchanganya, lakini ukitulia, wala sio shubha, ni vurugu tu na ubishi. Sikia gisi nitakavyoijibu. Aha. Kwa hiyo adhabu ya kaburini haitakuwepo kwa sababu siku ya kiyama kwa mizani. Ingekuwa kama adhabu ya kaburini ipo, ingekuwa kama adhabu ya kaburini ipo, hapange hitajika mizani, kwa sababu peponi ashajulikana, wa motoni ashajulikana. Ya subhanallah, la ilaha illa Allah. Swali linakuja, hapa duniani kuna watu Allah anawaadhibu? Jibu ni sahihi, watu wengi wanaadhibiwa. Kina Firauni wameadhibiwa hapa, wakina Abu Jahali wameadhibiwa, wakina Abu Lahab wameadhibiwa, mpaka leo watu wanaadhibiwa. Tunamwona mtu anamkufuru Allah, anamtukana Allah, mtu anasema mimi msinizikage mimi, na siku watu wanaenda kumzika, watu wanafanya accident. Hizi ni habari tumeona kwa macho yetu. Allah anawadhibu watu usiku na mchana, tunaona kwa macho yetu. Duniani adhabu inapatikana, na siku ya kiyama kwa mizani. Inakuwa vipi tukubali adhabu ya duniani na siku ya kiyama kwa mizani, kisha tukatae adhabu ya kaburini eti kwa sababu siku ya kiyama kwa mizani?
Kuna sikia, hiyo ni hoja, hiyo ni hoja. Allah tabaraka taala ataweka mizani siku ya Kiyama, kwa sababu kuna watu wamesamehewa kwa zile adhabu zao za kaburini, adhabu zao za duniani, wakasamehewa. Sa mizani itakuwa wanafaulu, zile adhabu zimewajungua. Hiyo ni katika faida ya adhabu za duniani na adhabu za kaburi. Na zipo hadithi, na ndio mlango wa jana tumesoma kwenye Tambihul Ghafilin, hadithi nyingi kwamba mtu akipata msiba ni kwa sababu ya kupunguziwa madhambi yake. Na ndio maana Mtume swalla salam alikuwa akienda kumtembelea mtu mgonjwa, anaambia la ba's tahur insha Allah, usafishwe. Maana yake homa hii inasafisha madhambi yako. Maana yake unapewa adhabu ya homa kwa sababu ya kusafishwa. Kuna Waislamu watapata adhabu za kaburini ili wasafishwe siku ya Kiyama, mizani yao iwe vizuri, aingie peponi. Na kuna wengine wanaadhibiwa kukomolewa, adhabu ziwapate kwenye nyumba tatu, ya duniani, ya kaburini na ya akhera. Wanaadhibiwa. Sheikh Allah kwenye Qur'an anasema wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, yanayokupateni kwenye misiba ni kutokamana na gisi mmefanya kwa mikono yenu, na anasamea mengi. Kwa hiyo adhabu ya kaburi na adhabu ya duniani ina nafasi yake. Miongoni mwa nafasi yake ni ili Allah wasamee baadhi ya watu siku ya Kiyama waingie peponi. Na katika vituko vya adhabu hizi ni ili wapate uchungu wa uhakika kabisa waliomwasi Allah. Wallahu alam.
Naam, shukran Sheikhana, tunashukuru sana kwa hayo. Nikisani Amani Baba hana swali lingine japokuwa mkono ungaliki juu fa
Hamna, nimeelewa Sheikh, shukran.
okay, amina, afwan. Tunakushukuruni wa Islamu watukufu ambao mliweza kuhudhuria siku ya leo. Karibuni tena katika madarasa nyingine yote ambayo Sheikh atatuandalia siku zijazo. Fa tunaishia hapa tukiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'ala ijtima'ana ijtima'an marhuma wa an yaj'ala tafarruqana min ba'dihi tafarruqan saliman wa min ash-sharri ma'suma wa an la yaj'ala fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma wa an nas'ala Allah subhanahu wa ta'ala an yashfiya kulla maridin wa an yarhama kulla mayitin muslimin innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa fi amanillahi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni hayo tu Waislamu, usiku mwema. Fa insha Allah tutazidi Mungu akipenda siku zijazo. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.